Topic namba 100. Imani na ukweli hutikisa milima. Kwa nini huu ni wakati wa kipekee kwangu? Kwa sababu naamini kwamba imani na ukweli wa moyo ni funguo za mafanikio kwa GCV na kwa mtandao wa Pi kwa ujumla. Ningependa kuanza kwa hadithi ya kale ambayo huendelea kunitia moyo hadi leo. Nguvu ya imani, upinde wa mshale wa Jenerali Li Guang. Wakati wa enzi ya Han ya Magharibi, aliishi jenerali mashuhuri Li Guang, aliyesifika kwa umahiri wake wa kutumia mishale na uhodari wa farasi. Alijulikana sana kiasi cha kuitwa Jenerali Arukaye. Siku moja alipokuwa akiwinda karibu na mlima Ming, alimwona kile alichodhani kuwa ni chui aliyekuwa akijificha vichakani. Bila kusita, alivuta upinde wake na kuachia mshale. Mshale wake ulimpenyeza huyo chui kwa nguvu kabisa. Kesho yake, Li Guang alirudi eneo lile na akagundua kuwa chui aliyemshambulia kwa mshale lilikuwa jiwe kubwa lililokuwa na umbo kama la chui. Akiwa ameshangaa kwamba mshale wake uliweza kupenya ndani ya jiwe gumu, alijaribu kurudia tendo hilo mara nyingine, lakini safari hii mishale yake ilivunjika bila hata kuingia ndani. Watazamaji walistaajabu, hivyo wakamwendea mwanafalsafa mwenye busara aitwaye Yang Xiong, naye akasema, unapokuwa na uaminifu wa kweli, hata dhahabu na mawe huweza kusogezwa. Methali hii imekuwa ikirudiwa kwa vizazi na vizazi. Uaminifu wa kweli wa moyo huweza kuhamisha milima, hata mawe. Kwa nini mshale wa Li Guang uliweza kupenya lile jiwe kwa mara ya kwanza? Kwa sababu aliamini kabisa kuwa analenga chui. Imani yake ya dhati ilimpa nguvu ya ajabu, lakini pale shaka ilipoingia moyoni mwake, hata jitihada zake kubwa hazikuweza kufanikiwa tena. Ujumbe kwa sisi wote leo: hadithi hii inabeba funzo la milele. Mashaka na wasiwasi hutunyang'anya nguvu zetu. Tunapozingatia sana matokeo ya mbele, tunapoteza nguvu ya kufanya mambo kwa sasa. Sheria ya mvuto, law of attraction, inatufundisha ukweli huu: kile tunachokilenga kwa dhati ndicho kinachokuwa maishani mwetu. Tukiwa katika hali ya kuamini na kujitoa kabisa, tunaingia kwenye hali ya mtiririko wa ufanisi. Lakini tukianza kujawa na hofu au kusita, wakati huonekana kama unasimama, na nguvu zetu huchoka haraka. Mafanikio huja kwa wale wenye moyo wa dhati na wanaobaki kwenye mstari wa imani yao, wale wanaoweza kuachilia matokeo na kuamini mchakato wenyewe. Nakumbuka jinsi nilivyokuwa nikisoma riwaya za kale za Kichina usiku kucha nikiwa mdogo, nikiwa nimezama kabisa kwenye hadithi hizo. Uwepo huo wa kweli ni nguvu ya kipekee ya kiakili. Akili zetu zinaweza kupenya wakati na nafasi pale tunapokuwa wa kweli kabisa katika tunachokifanya. GCV na safari yangu. Miaka 3 iliyopita, nilikuwa peke yangu. Karibu kila pioneers alikataa au kupinga wazo la GCV. Nilivumilia maneno ya kukatisha tamaa na hata mashambulizi binafsi, lakini nilibaki kwenye maono yangu. Niliachilia kelele za nje na nikajielekeza kwenye dhamira yangu ya ndani. Niliishi na kuamini sheria ya mvuto, si kwa maneno tu, bali kwa matendo ya kila siku. Hivi ndivyo nilivyowavutia mabalozi wa ajabu na kujenga JeshiLaGCV lenye uaminifu, tukizalisha takriban pointi milioni 20 za data za GCV katika nchi na kanda 14. Kama hufanana, huvutana. Kwa kubaki waaminifu katika nia yetu, tuliunda mizani ya thamani ambayo sasa inazidi kupata kasi. Sasa tunapoelekea kwenye bei ya GCV kupitia exchangers, elimu ndiyo safari yetu inayofuata. Iwapo mabalozi 1,000 tu watajikita katika kuelimisha, tutaandika historia. Kwa kuwa na pioneers milioni 70, hata kama milioni 10 tu wataungana kwa uaminifu na imani, jambo ambalo linaonekana haliwezekani litakuwa linawezekana. Kuwajibu wanaopinga, wengine bado husema kuwa GCV haiwezekani, wengine hunishambulia, lakini nimejifunza hivi: wanaokaa na kutilia shaka hawawezi kufanikisha lolote. Wanaofanya kazi kwa moyo na uaminifu ndio wanaojenga kesho. Wanachama wetu wa GCV watafanikiwa katika maisha yao binafsi, katika biashara na kiroho pia. Mafanikio hujitokeza si kwa maneno, bali kwa matokeo. Kwa upande mwingine, wale wanaoishi kwa wivu au chuki hujidhuru wao wenyewe. Maisha huakisi hali ya ndani ya moyo wetu. Tukiwapongeza wengine, tunashiriki katika mwangaza wao. Tukiwahusudu au kuwachukia, tunajizuilia baraka zetu wenyewe. Kujiboresha ndiyo msingi. Kama pioneers, jukumu letu la kweli ni kujiboresha sisi wenyewe. Tunapobadilika ndani, uhalisia wetu pia hubadilika. Ndoto si matamanio tu, ni matokeo ya jitihada, ukweli wa moyo na kujipenda. Pioneers wengi wanahofia kuhusu uhamishaji wa wallet, lakini hofu haitasaidia. Chukua muda wa kutulia, vuta pumzi. Unapokuwa mtulivu, baraka hukujia kwa urahisi zaidi. Wasiwasi, ubinafsi au fikra hasi huziba neema zako. Unapotamani furaha, anza kwa kuitoa kwa wengine, wasaidie wengine. Kuwa mwema, amini mtandao wa Pi.
Kila nia njema unayoweka huchangia afya, utajiri na furaha yako mwenyewe. Kwa kumalizia, tuwe pioneer si kwa jina tu, bali kwa roho. Tuchague imani badala ya hofu, hatua badala ya shaka, na ukweli wa moyo badala ya mashaka. Hatimaye ni mtazamo wetu, sio hali zetu, unaunda hatima yetu.